Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika aya hizi? Ni vyema sana tukajua hili, muhimu sana. Unaposikia maneno ya Qur'an ukajua na maana yake, hii inapelekea pia kuizingatia na kuifanyia kazi. Tuangalie aya hizi kuanzia aya nambari 17. Allah anasema nini? Allah anatuambia nini Subhanahu wa Ta'ala? Yaqulu Allahu jalla wa ala inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Wallahi aya hizi ni kama zimeteremka leo, namna zinapopenya katika nyanja mbalimbali, mtaziona wenyewe. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimina fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladhalun bal nahnu mahrumun qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin faaqbala ba'dhuhum ala ba'din yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun kadhalika al'adab wal 'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Aya hizi mpaka hapo kwa darasa yetu ya leo. Allah anasema inna balawnahum, hakika sisi tuliwapa mtihani. Nani? Ahlu Makkah, Maqureish. Allah anasema kwamba tuliwapa mtihani. Mtihani wenyewe ni kupelekewa Mtume sallam, wakamkadhibisha na wakampinga, wakamkataa. Huu ni mtihani kwa wao. Hii neema kubwa ya Mtume. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatina. Allah anasema yaka sisi katika neema ambazo tumewapelekea watu, idh ba'atha fihim rasula, ni pale Allah alipowapelekea mtume. Neema kubwa wallah, katika neema kubwa ni kupelekewa mtume awaonye, awakataze, awaamrishe, yani awafundishe, awatoe katika giza awalete katika mwanga, awatoe katika shirki awapeleke katika tauhidi, awatoe huku awapeleke huku katika mambo ya kheri. Neema kubwa Allah kupelekewa mtume. Sasa Makuraish walipelekewa mtume huu Muhammad, lakini walimkataa na kumpinga, ukawa ni mtihani kwao. Inna balawnahum, hakika sisi tuliwapa mtihani Makuraish, kufaru Makka, kwa kupelekewa mtume wakamkataa na wakampinga. Kama balawna ashab aljanna, kama tuliwapa mtihani watu wa bustani, watu wa shamba. Kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Tutaeleza ni kwa ni watu gani hao. Hiki ni kisa maarufu kwenye sura hii, kwenye aya hizi, kisa hiki. Allah aliwataka kuwapa mtihani, na hakika ulikuwa ni mtihani. Walikuwa wanaishi katika nchi gani? Katika kijiji gani? Ilikuwa ni watu gani? Tutaangalia mwisho wa darasa. Lakini walikuwa na wana bustani. Baba alikuwa na bustani, mtu mwema, alikuwa mzee kwa mcha Mungu, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anatoa zaka ya mazao. Alipokufa wakachukua vijana hatamu, wakakataa kutoa sadaka, wakakataa kutoa zaka ya ile bustani, ikawa mtihani kwa wao. Tutaangalia mbele inshallah. Kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipoapa wallah, tutavuna kesho asubuhi mapema. Wala yastathnun, wala hawakuvua kwamba isipokuwa tutampa maskini fulani, maskini fulani, wengine hawatapata. Sema hapa apate maskini yoyote. Baba alikuwa akivuna, anawapa maskini wana fungu lao, njooni mpate chenu leo siku ya mavuno. Allah anasema wa atu haqqahu yawma hasadi, toeni haki yake mazao siku ya mavuno.
Mzee alikuwa anatekeleza wajibu huu. Kila mavuno maskini wanakuwa wanakuja wanapata fungu lao. Watoto walipokuja kurithi ile shamba wakasema hapa hamna maskini yote anayepata, wala yastathnun, wala yastathnun, wala hawajavua maskini fulani na fulani, hawajavua wote, hamna anayepata. Fatafa alaiha taifun min rabbik. Naona sasa bala lake hilo. Wewe ukikataa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile haki ambayo ilikuwa uitoe. Unajua sisi tunaishi tuna haki za watu, inatoka kwako, lakini haki ya mwingine ukizuia, hilo ndo bala lake, huu ndo mtihani wake. Inawezekana unatumia, lakini kumbe ni haki za watu. Ilikuwa wapi watu haki zao? Ukizuia tu mtihani wako ndo huu. Na huenda wengi sana hili limewakuta kama lilivyowakuta hawa jamaa walipokataa kuwapa maskini haki zao kwenye ile shamba na kwenye ile mavuno. Fatafa alaiha taifu. Mufassiruna wanasema tafa ni kuzunguka kitu usiku, kwa kule kukiadhibu usiku, kikizunguka ni tafa, tafa ya tufu. Sasa wanasema ule moto, ile shamba lilizungukwa na moto usiku. Tunasema asubuhi mapema maskini wakiamka wanakuta shamba tumeshachukua na mazao tumeshabeba kupeleka nyumbani mapema tu, usiku usiku. Sasa unajua kabla hawajaamka hao mabwana, fatafa alaiha taifa, moto ulikuja ukalizunguka lile shamba, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wahum, majamaa wako wapi? Nao naimunu, bado wamelala. Fa asbahat kasarim. Qur'ani jamani, hebu tuizingatie basi kidogo. Fa asbahat kasarim, likawa ni kama limeungua limevunwa, kana kwamba hapakuwa na zao jana usiku, hata punje hakuna. Ni Qur'ani yasema jamani, wamezuia haki ya watu, mtihani wake ndio huu. Fa asbahat, hili ni haki ya watu, unayo wewe itoe, utapata balaa, wallahi utapata balaa. Wewe angalia shamba lilikuwa limemea mazao, na wanasema mufasiru, ile bustani ilikuwa inatoa mazao kwa wingi, mazao kila aina, matunda, mimea, mazao kila aina yako pale yanapatikana kwa wingi, sio kidogo, kwa wingi. Lakini waliingia tamaa, wakasema hapa mzee alikuwa anatoa kwa hapo maskini, sasa limeshakuwa la kwetu, tumshariki, kuna maskini anapata chochote hapa. Asubuhi mapema tunakwenda kuvuna, wakiamka maskini unakuta tumeshamaliza na tumeshabeba mazao. Fa asbahat kasarim, shamba lilizungukwa na moto likaungua lote. Tena taifa min rabbi, kutoka kwa Mola wako. Moto ulikutoka kutoka mbinguni ukazunguka shamba likaungua lote, ilikuwa ni kama limeungua, hapakuwa na zao lote jana, kama limeshavunwa. Unajua shamba limekaa limeshavunwa, utakuta vitu vimesimama simama, imeshavunwa. Usifanye mchezo na Allah subhanahu. Allah na majeshi yake, walillahi junudu samawati wal ardh. Allah na majeshi yake, hata moto akiamrisha moto unafanya kazi kubwa mno kama huu. Fatanadaw musbihin, wakaitana asubuhi, jamaa amkeni, kumekucha. Anighidu ala harthikum in kuntum sarimin, damkeni kwenda kwenye shamba lenu kama kweli mmekusudia kuvuna. Mmekusudia kuvuna nyie, kumekucha, twendeni. Wanamshana. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, Qur'an inasema wakaondoka ikiwa wanajificha ficha. Kuna mtu anakuja wanajificha wasionekane kwamba wakavune shamba lao. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaondoka wameitana wameamshana wakiwa wanajificha ficha wasionekane na maskini. Jamaa wanakwenda kuvuna hao, tuwafuate tukapate haki yetu. Wanajificha ili watu wasiwaone. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin. Wakati wanatembea wanakwenda kwenye shamba lao kuvuna mavuno, wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, alla yadkhulannaha alyawma, asiingie, alla yadkhulannaha, Ameweka pale Allah subhanahu wa ta'ala nunu tawkid, tena athaqil, ni mkazo wa nguvu kwelikweli. Hapa leo asiingie alaikum juu yenu miskini, maskini yote asiingie hapa leo. Nani amekuja? Wanaangaliana, tuko sawa sawa, hakuna maskini hapa, hakuna maskini aingie hapa leo. Wanamezana wakati wanakwenda kuvuna shamba. Waghadaw ala hardin qadirin, wakidhani ya kwamba wana uwezo wa kumzia maskini. Anasema hivi, waghadaw ala hardin qadirin, wakidhani ya kwamba wana uwezo wa kumzuia maskini asiingie pale. So nimezana asiingie maskini hapo, wakidhani kwamba wenyewe wana uwezo wa kumzuia maskini asiingie kati yao. Falamma raauha, wamefika kwenye shamba sasa, shamba hili hapa, shamba hili hapa. Falamma raauha, Allah anasema walipoona shamba hili hapa, qalu, wakasema inna ladhallun, jamaa tumepotea, sio letu hili. Sijana tumekuja hapa ilikuwa limemea vizuri kabisa, matunda, mazao, kila aina hapo. Sasa mbona sio lile tena? Tumepotea njia. Mbona njia ndio hii hii? Tumepotea vipi? Yaani hawaelewi, yani hawaelewi kabisa. Hawaelewi. Inna ladhallun, jamaa tumepotea. Shamba si letu hili. Bal nahnu mahrumun. Wakifikiria ndio kweli, ndio hapa. Shamba ndio hili. Mazao yalikuwa hapa jana usiku, tumeangalia hapa yapo. Leo tumekuta hakuna. Au tumenyimwa nini? Kuna jambo limetokea tukanyimwa mazao yetu. Qala awsatuhum, akasema yule mbora wao katika wale vijana wale, kuna yuko mmoja alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni bora sana. Akamwambia wenzake, alam aqul lakum laula tusabbihun, hivi sikuambia hata mseme inshallah. Inshallah zamani ilikuwa ni tasbih. Zamani watu wakitaka kusema inshallah ni subhanallah. Kwa sababu gani? Kwa sababu inshallah na subhanallah ni maneno ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zamani wakitaka kuvua kwamba tufanye kitu kesho inshallah ni kusema subhanallah. Sasa awaambia alam aqul lakum laula tusabbihun, sikuambia msabihi Allah mseme subhanallah, yani mseme inshallah, sikuambia mfanye hivyo ili bora wala waambie wenzake. Qalu subhana rabbina, ndio wanakumbuka sasa utakaso ni Mola wetu, ndio wanakumbuka maana ambayo walikuwa wayaseme jana kabla ya adhabu, adhabu ishakuja ndio wanakumbuka. Yaani mwanadamu akishaadhibiwa ndio anakumbuka, kumbe ilikuwa nifanye hivi, kumbe ilikuwa nifanye vile. Ndio wanakumbuka sasa, subhanallah, insha Allah. Anikumbuka leo baada ya moto umeshaunguza shamba lote, hata punje moja hakuna. Wanakumbuka subhana rabbina inna kunna dhalimin, sisi tulikuwa ni madhalimu, tumedhulumu sisi haki ya watu, tukadhulumu na nafsi zetu pia kwa kufanya haki. Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakageukiana wao kwa wao wanalaumiana, wewe ndio sababu, wewe ndio sababu, wewe ndio sababu, wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Wao ndio walianzisha, wao ndio walileta hii fikra, wao mawazo uleta yatalawamuna, wanalaumiana sasa. Shamba hamna, shamba limeshaungua, hakuna mazao tena. Wallahi wanasema hata punje moja hakuna. Unajua ukivuna ukiangalia chini kuna mahindi yamebaki pale, ile hata ile moja imebaki hakuna. Subhanallah, adhabu ya Allah subhanallah. Sasa pale wanaanza kulaumiana wao kwa wao, wao ndio walianzisha, wao ndio walileta fikra, wao ndio walisema hivi, wao ndio walisema hivi. Yatalaumu, wakawa wanalaumiana. Qalu ya wailana inna kunna taghin, wakasema ya wailana, tunajuta, tunajuta. Yani kule wanajuta, shamba lote hakuna, hasara iliyoje, tunajuta. Inna kunna taghin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kuchupa mipaka. Na hapa kabla ya kuendelea, ndugu zangu, unapokosea, fanya kosa, fanya haraka kurejea. Vijua kama hapo hapo umeshakosea, umeteleza, usichelewe. Fanya haraka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilikuwa nitoe haki ya watu nikachelewesha, au pengine labda nikaacha kufanya. Ulichelewesha swala kwa makusudi, uliacha kuswali pasina ya sababu, rejea haraka kwa Allah. Ile kosa lote ambalo kwamba wewe ulifanya lirejee kwa Mwenyezi Mungu mapema mno. Hawa na baada ya kuona shamba limeshaungua, hakuna na mazao, hata punje moja hakuna, limeshaungua.
Na kufanya haraka sana walirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya wailana inna kunna taghin, tulikuwa sisi wenye kuchupa mipaka, kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Bado wanaendelea kurejea kwa Allah Subhanahu. Wakasema asa rabbuna, huenda Mola wetu au hakika Mola wetu ayubdilana, akatubadilishia baada ya kurejea haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda Allah akatubadilishia bora shamba bora kuliko hili. Wanasema mufassirun wanasema ile shamba waliamua kulitoa sadaka, sasa ili Allah atulipe badali ya hili. Na kweli ukitoa kheri walipo kheri, tatizo watu ile imani. Kama siku ya Ijumaa mtu kaambiwa akiwahi saa ya kwanza anapata ngamia, si ndio? Sadaka ya ngamia badala. Sasa mtu anataka akitoka Ijumaa pale nje amwone ngamia kasimama hivi. Ni mambo ya baadaye ya kiimani. Wewe amini hivi kwamba umeambiwa ukifanya kheri utalipa badali. Mambo ya baadaye watu hawaamini, wanataka hapa kwa hapa, akifanya akimaliza tu malipo hayapo. Hapana, hali mambo ya ghaibia ya baadaye kule kiyama. Sasa mufasiru wasema waliamua kutoa shamba sadaka. Kwa kule kutoa sadaka Allah abadilishie bora kuliko hiyo. Inna ila rabbina raghibun. Na sisi kwa Mola wetu ni wenye kujipendekeza. Maadamu natokea au hivyo, jipendekeze kwa Allah Subhanahu, kuwa naye karibu, kuwa na mahusiano na Mola wako. Kheri uko mstari wa mbele, ibada upo. Mwanadamu ibada hana, kheri hana, yaani ile mahusiano na Mola wake hana. Wanatarajia kwa mtu kama huyo. Baada ya kufanya makosa kama hayo, wakaamua warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ila rabbina raghibun, akasiku kwa Mola wetu ni wenye kurejea. Kadhalika aladhab, hiyo ni adhabu, hiyo ni adhabu. Na maana nikasema kuna watu wengi sana washaadhibiwa. Inawezekana mtu kwenye biashara yake ikatokea majanga, ikatokea matatizo makubwa, biashara ikaharibika, duka likaungua, kumbe kuna haki za watu pale zipo. Kadhalika la aladhab, hiyo ni adhabu ya Allah Subhanahu. Sasa hawa waligundua kwamba tumeshakosea, wakarejea. Mtu bado ataendelea. Mwingine wewe unaweza kuona kwamba huu ni mkono wa mtu, huu mkono wa mtu hapa. Sasa tunasema hakuna mkono wala hakuna mguu. Wewe umezuia haki za watu, Allah akakuadhibu. Rejea sasa, kama maona hao walivyorejea ashabul bustani, ashabul janna, walipokosea wakarejea haraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala adhabu al-akhirah, hii ni adhabu hapa duniani, majamaa shamba leo likaungua lote, hata punje hakuna. Wala adhabu al-akhirah, lakini kuna adhabu ya akhira akbar, ni kubwa zaidi. Usiporejea ukaona kuna watu labda wamekufanyia hivyo, kuna mkono wa mtu, ukaona labda pengine wewe ukaendelea kuchupa mpaka Allah muone wewe unakosea, anakuadhibu hivyo ili urejee. Ukiendelea sasa, kama hii ni adhabu ya hapa duniani, kumbuka kuna wala adhabu al-akhirah, kuna adhabu ya akhira tena, hiyo ya huko akhira akbar, ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, na kwamba wangekuwa wanajua. Umeona aya hizo, Suratu Al-Qalam, Nun wal qalami wama yasturun. Sasa hichi ni kitabu Al-Mukhtasar Ash-Shamil Ibn Kathir, katika tafsiri Imam Ibn Kathir katika Al-Mukhtasar Ash-Shamil, Imam Ibn Kathir anasema hivi, thumma qad dhakara ba'd as-salaf. Tuangalie tafsiri kidogo tu, ingawa tujaangalia aya kwa aya. Thumma qad dhakara ba'd as-salaf, kisha wametaja Ibn Kathir asema wametaja baadhi ya wema waliotangulia, an haula, kwamba hawa bwana wa bustani kanu min ahli Yaman, walikuwa katika watu wa Yemen, katika nchi ya Yemen. Qala Sa'id bin Jubair, asema Sa'id bin Jubair rahimahullah, kanu min qaryatin yuqalu laha, walikuwa katika nchi ya Yemen kwenye kijiji ambacho kinaitwa Dharwan, kijiji cha Dharwan katika nchi ya Yemen walikuwa wanapatikana hawa watu huko. Ala sittati amyalin min Sanaa, maili 6 kutoka mji wa Sanaa, maili 6 kutoka katika mji wa Sanaa. Wakila kanu min ahli al-Habasha, Pia wakasema katika wengine katika mufassirun walikuwa katika watu kutoka katika nchi ya Habasha, Ethiopia. Wakana abuhum qad khallafa lahum hadhihi aljanna, asema Kathiri, baba yao aliwaachia hii bustani. Kama tulivyosema, alikuwa ni mzee mcha Mungu mwema, akivuna maskini wamejaa pale, wanachukua haki zao. Baba wake alipokufa akawaachia hiyo bustani. Wakanu min ahli alkitabu, walikuwa katika watu wa kitabu. Wakad kana abuhum yasiru fiha siratan hasana, baba yao kwenye bustani alikuwa anapita katika mapito mema sana. Fakana ma istaghallahu minha yaruddu fiha, kile ambacho anakichuma au kuvuna katika ile bustani nyingine anaweka kwa ajili ya mbegu ya kupandia msimu ujao. Ma yahtaju ilaiha, kile ambacho anachokihitaji. Wayadakhiru liiyalihi quta sanatihi, na nyingine anaweka akiba kwa ajili ya familia yake, chakula cha mwaka mzima mpaka mwakani. Wayatasaddaqu bilfadhil, lakini nyingine anatoa sadaka. Huyu mzee alikuwa anafanya hivi, anagawa hii itarudi shambani, hii kwa ajili ya familia mwaka mzima anaweka akiba, hii anatoa sadaka. Mzee alikuwa anafanya hivyo. Falamma mata warithahu banuhu, alipokufa mzee watoto wakarithi shamba la baba, shamba la mzee. Qalu, waliporithi tu wakasema wale watoto, laqad kana abuna ahmaqa, baba yetu alikuwa mpumbavu, atatoa sadaka hapo hapo kabisa. Kana abuna ahmaqa, baba yetu alikuwa mpumbavu. Idh kana yasrifu min hadhihi shay'an lilfuqara, kwa sababu alikuwa anagawa kitu fulani katika mafukara au kwa mafukara. Walau anna mana'nahum latawaffara dhalika alayhim, kama tutazuia sisi tusitoe sadaka kama mzee, mali itakuwa nyingi, mazao itakuwa mengi, hayatapungua. Kama mzee alikuwa anatoa sadaka na bado anaweka akiba, anarudisha shambani na inabaki mpaka mwakani, sisi tukizuia itakuwa nyingi zaidi. Akili yao finyu ilikuwa inawafikiria hivyo. Falamma azimu ala dhalika uqibu binaqidi qasdihim. Kathira anasema falamma azamu ala dhalika, walipoazimia hilo la kuzuia kuwapa sadaka maskini katika yale mazao, uqibu, wakaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, binaqidi qasdihim, kwa kinyume na makusudio yao. Wenyewe walikusudia wapate iwe nyingi, lakini kilichotokea nini? Hata punje moja hakuna, kinyume na kile ambacho kwa wamekusudia wao. Fa adhhaba Allahu ma biaidihim bilkulliya, Allah akaondosha yote, hata hawajamiliki chochote katika mazao hayo. Rasul mali arribhu was-sadaqa. Jamani, rasul mali arribhu was-sadaqa, rasilimali ni vitu viwili, faida na sadaqa. Wallahu a'lam. Nawaambieni, ukitaka upate rasilimali ni vitu viwili, ni mali yenyewe ile faida unayoipata pale ndo rasilimali yako katika biashara yako, lakini pili ni sadaqa. Kwani Mtume sikashasema katika hadithi, ma nakasat sadaqatun min mali, sadaqa haipunguzi mali bali inazidisha. Mtume anasema katika hadithi, hatatoa sadaka yoyote min kasbin tayyib, kutokana na chumo la halali, ile halali akagawa akamega fulani akatoa sadaka, Allah anaikuza ile sadaka hata takuna mithlu jabal, mpaka inakuwa mfano wa jabali. Unaona sana mimi, yaani wewe umetoa kidogo kwa mega fulani hivi, hiki nakiweza, basi kuja nikitoe. Allah anaikuza, inakuwa mfano wa mlima. Hadithi nyingine ikasema kwamba Allah ataikuza na kuilinda ile mali ambayo kwamba umeitoa, kama mtu anapomchunga na kumlinda mtoto mdogo ule wa nyama, anamlinda mpaka anakuwa. Allah anaikuza mtoto wake namna hii. Hii ndio rasilimali, arribhu was-sadaqa, ni ile faida mtu anayepata ndio rasilimali, na ile sadaka mtu anayetoa ndio rasilimali. Lakini sadaka pagumu, ibada ngumu hii, watu hawajui kwamba kumbe akitoa anaongezewa. Linakuwa kwa kwanza unailinda mali yako, inakutakasa wewe, unaitakasa mali yako, inapata ulinzi, inapata himaya, inalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutolea sadaka.
Watu hawatoi, wana majanga kila siku, majanga tu. Mara hii gari imeanguka, ile gari imelipuka kule, ingine imechukuliwa na maji, ingine huku imeharibika huku, mtu anapata pressure, hatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu. Kwa nini isiharibike? Falam yabqa lahum shay, hawa bwana kwa kufanya hivyo hakuna kilichobaki katika ile bustani yao. Qala Allah Ta'ala kadhalika aladhabu, ay hakadha adhabu man khalafa amra Allah. Hii ndio adhabu kwa yule kwamba anakhalifu amri ya Allah. Allah kaamrisha utoe katika kile ambacho umekipata katika mazao yale, toa. Ukikhalifu, hii ndio adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabakhila bima atahu Allah wa an'ama bihi alayhi, na akatoa akafanya ubakhili kwa kile ambacho Allah amempa. Wallahi, kile ambacho umekipata Allah ndio aliyokupa wewe, sio akili yako wala sio ujanja wako wala sio nguvu zako, sio elimu yako. Allah ameona ngoja nimpe mja wangu. Sasa yaona kwamba hii ndio akili yake, ana akili sana. Wengine hawana akili, wengine hawana maarifa. Nyie kaeni tu, hamna maarifa nyinyi. Kumbe ni Allah ndo kampa, sio mwingine, ni Allah ndo aliyempa ile mali. Katika kitabu cha At-Taurat kuna maneno yanasema aljannatu jannati walmalu mali fashtaru jannati bimali, pepo ni ya kwangu. Allah anasema mali ni ya kwangu, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Kumbe hii sio ya kwako, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiamua kuichukua, si ndio kama hivi? Muda mchache sana inakuwa hakuna kitu yani. Yaani anaichukua mara moja tu. Hashindi. Wewe fanya tu bakhili, fanya kiburi kwa kile ambacho Allah amekupa. Allah ataanza kuchukua moja baada ya nyingine. Unajua kuna mtu alikuwa ni tajiri kuliko leo amekuwa fukara wa mwisho. Kwa nini? Hakuna kitu amekifanya Allah kama kuchukua. Ameona matumizi yake si mazuri, wewe ni mpe ambaye atakayetumia vizuri mali. Sababu ni ya kwake, muda wote anao kuchukua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ya kwake ile. Hadithi ya Mtume anasema kwa kumalizia, yaqulu ibn Adam mali mali. Mwanadamu husema mali yangu, mali yangu, mali yangu, mali yangu. Wa inna min malihi thalatha. Mali ya mwanadamu ni tatu tu. Chukua hiyo. Mwanadamu kila sema mali yangu, mali yangu, hiyo kwa mali yangu. Wewe huna siku ni tatu. Kwanza Mtume akasemaje? Ma akala fa afna. Ile ambayo umekula ukaimaliza, hiyo ni ya kwako. Ma labisa fa abla. Aliyevaa ikachakaa. Wa ma tasaddaqa fa aqna. Ile ambayo ametoa sadaka ikapata ziada ya fadhila na maana walipo. Hiyo ndio ya kwako. Ile ambayo umeiacha hiyo ni ya warithi. Mtume anasema katika hadithi, ayyukum malu warithi ahabbu min mali. Nani katika nyinyi mali ya warithi yake anaipenda kuliko mali yake? Akasema hapana ya Rasulullah, kila mtu anapenda mali yake. Akasema hapana, mali yako ndio ambayo uliyotanguliza, na ile iache ni ya warithi wako hiyo. Muda wote unasikia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ameacha milioni milioni milioni. Ya nani hiyo? Ya warithi, sio ya kwake. Hiyo sio ya kwake. Tayib, kwa kumalizia jamaa, kwa kumalizia, wa mana haqqa almiskin walfuqara wa dhil hajat, na hiyo ndio adhabu kwa yule ambaye atakayezuia haki ya maskini katika mali yake. Tumesema kuna haki za watu zipo kwako, ukizuia tu, hiyo ndio habari yake. Habari ndio hiyo ndugu yangu. Lakini wal fuqara, na haki ya mafukara, mtu akizuia adhabu yake ndio kama hiyo. Wadhawil hajat, na watu wenye haja, watu wenye haja ukazuia haki yao, adhabu yake ndio kama hiyo. Wabadala ni'matallahi kufra, na akaigeuza neema ya Allah kwa kufru. Yaani anatumia ile mali kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio adhabu yake. Hadhihi uqubatu dunya kama sami'tum, hii ni adhabu ya duniani kama mlivyosikia. Wa adhabu al-akhirati ashaq, na adhabu ya akhira ni ngumu kubwa zaidi mbele ya Allah. Kama hapa duniani waliadhibiwa hivi, kule akhira wasingerejea, adhabu yake ingekuwa vipi? Tukwamie hapa kwenye aya hizo, tuje kuangalia aya nambari 24, 34. Allah atubariki kwa leo, tukwamie hapo insha Allah taala kama kuna maswali.